Kwa jina naitwa Dr. Muhsin Salim Masoud, ni mkurugenzi mtendaji wa Amana Bank. Siku ya leo ndio siku ambayo tunafikia kilele ya wiki ya kuadhimisha wiki ya wateja, huduma kwa wateja Amana Bank, ambayo shughuli hizi zilianza Jumatatu ya wiki hii na leo ndo tunaadhimisha kilele chake katika tawi letu la Mwanza. Na mimi kama mkurugenzi mtendaji leo nitakuwepo hapa katika tawi la Mwanza kukutana na wateja wetu kwa ajili ya kuwasikiliza maoni yao ambayo yanaweza kutupelekea kuijenga zaidi na kuipeleka mbele zaidi Amana Bank. Lakini katika kipindi hichi cha miaka 7 vile vile Amana Bank imeweza kukua katika vigezo tofauti. Kwa mfano, sasa hivi tunavyozungumza wateja wetu wa Amana Bank hivi tunavyozungumza, tulianza mwaka 2011 bila ya mteja. Leo mwaka 2018 tuna jumla ya wateja 90,000. Tulianza mwaka 2011 bila ya deposit. Leo tunavyozungumza Amana Bank ina deposit na amana za wateja za bilioni 192. Tulianza bila ya kuwa na mikopo mwaka 2011. Hivi leo tunapozungumza tumeshawawezesha wajasiriamali mbalimbali wa nchi hii kwa kuweza kutoa mikopo yenye thamani mpaka jana ya bilioni 143. Mwaka huu tumeanzisha tena sasa mikopo ya vikundi. Na mikopo ya vikundi hii ni ya kuwafuata wajasiriamali wa chini kabisa, inayoanzia 300,000 mpaka milioni 4. Na uzuri wa mikopo hii ya vikundi, mjasiriamali hahitaji kuweka dhamana ya nyumba wala nini. Dhamana yake yeye ni kikundi chake. Na vile vile tumeanzisha kuanzia mwaka jana mikopo kwa ajili ya wafanyakazi. Kazi yake ile ndio inakuwa dhamana yake. Benki inaweza kumwezesha kununua pikipiki, gari, vifaa vya ujenzi. Na sisi kwa sababu tuko kwenye Islamic banking huwa hatuuzi hela. Kwa nyinyi wanafunzi mnapomaliza mkiwa na idea zenu hizi nzuri, mujiunge kwenye vikundi. Na hasa mtu ukiwa msomi unaweza ukaweka vitu vyako vizuri. Mkijiunga kwenye vikundi, mkija Amana tukaviasesi vile vikundi, tunaweza kuwawezesha kwa kutumia bidhaa yetu ya vikundi ambayo haihitaji dhamana. Na kuna vijana wengi kabisa ukiwapa mitaji ya kuanzia 300,000 mpaka milioni 4 unawakwamua kabisa. Mpaka sasa hivi benki ya Amana tumeweza kuajiri takriban wafanyakazi 245. Na jambo zuri vile la kujivunia ni kwa hao wafanyakazi wote 245 ni Watanzania. Hatujaajiri mfanyakazi wa nje hata mmoja. Kwa hiyo hiyo vile vile imetupa fursa ya kuendeleza uchumi, kwa sababu unajua unapoajiri watu 245 na watu wote wana familia zinawategemea, na ni ajira nzuri ya Amana Benki. Lakini vile vile katika wiki hii tumezindua rasmi kitu tunaita Shinda Pikipiki. Yaani wateja wote watakaoweza kuweka kiasi cha milioni 5 zikakaa kwa miezi mitatu wataingia draw, na wale watakaoshinda watapata zawadi ya pikipiki. Kwa hiyo tunawakaribisha wenye uwezo wa kuweka hizo amana watashinda hizo pikipiki. Na zawadi mbalimbali tunazitoa katika wiki hii ya huduma kwa wateja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.